Naitwa Mwalimu Mengi, ni mwalimu wa Kiingereza. Leo nawaletea somo la vocabularies, toilet vocabularies. Kama katika lugha ya Kiingereza wenzetu wazungu wanavyozungumza, nataka kwenda chooni wanasemaje? Au nataka kwenda msalani wanasemaje? Wana maneno mengi ambayo wanatumia wazungu, lakini leo nitakuletea yale ambayo wanatumia sana Uingereza, wanatumia sana Marekani, wanatumia sana wazungu waliozaliwa na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo leo tuna toilet vocabulary, eh? Toilet vocabulary tunaweza tukasema, au hapo ukaweka wingi ukasema toilet vocabularies, eh? Lakini leo tunayo maneno muhimu sana au sentensi muhimu sana ambazo wenyewe wanazungumza kwa kusema nataka kwenda msalani au nataka kwenda chooni, kwa sisi ambavyo tunatumia Waswahili. Sasa tuna sentence ya kwanza. Sentensi ya kwanza inasema I need to powder my nose. I need to powder my nose. Nadhani utakuwa umenifuata vizuri. I need to powder my nose. I need to powder my nose. I need to powder my nose. Mzungu anapokuambia I need to powder my nose, anataka kwenda msalani. Hii wanatumia sana wasichana. Kwa mfano labda wako sehemu hivi wamekaa, mtu anataka kwenda msalani na kwamba oh brother, I need to powder my nose. I need to powder my nose. Anamaanisha anataka kwenda msalani. Sasa usije ukajua anataka ku powder my nose, ku make up katika pua yake. Hapana, anamaanisha anataka kwenda msalani. I need to powder my nose. I need to powder my nose. Tunaangalia sentensi ya pili. I have to go tinkly. I have to go tinkly. Hii wanatumia sana wamama watu wazima kidogo. I have to go tinkly. Anamaanisha nataka kwenda msalani. Anaweza akaja mama yako pale, labda mzungu akaja pale, ni mtu mzima kidogo, anakuambia hello my son or my daughter, I have to go tinkly. Anasema I have to go tinkly. Maana yake nini? I have to go tinkly, anataka kwenda msalani. Nadhani utakuwa umenipata vizuri. Tunakuja namba 3, nasema my bladder is bursting. My bladder is bursting. Hiyo wanatumia majanki. Yo, my friend, my bladder is bursting. My bladder is bursting. Where is the toilet? Unamwonyesha, where is the washing room? My bladder is bursting. Unamwambia nenda kule. Kwa hiyo hii unamaanisha nataka kwenda msalani. My bladder is bursting. Kwa hiyo oh, come on, my bladder is bursting. It means that he or she wants to go to toilet, okay? Aya, tunakuja namba 4. Take a leak. Leak, take a leak. Leak, leakage, eh? But we get leak. Tunapata leak. Take a leak, sasa inatumika kama kwenda msalani. I have to take a leak. I want to take a leak. I want to take a leak. I took a leak. Kwa hiyo take utatumia kama verb tunavyotumia take, taking, took, taken, okay? Kwa hiyo tutasema take a leak. Kwa hiyo in a past tutasema I took a leak. Kwa hiyo take a leak manake kwenda msalani. Tuna take a dump. Take a dump. I want to take a dump. I want to take a dump. I want to take a leak. I want to take a dump. I want to go to the washing room. I want to go to the washing room. I want to take a leak. I want to take a dump. Nadhani utakuwa umeelewa. Take a dump maana yake kwenda msalani, take a leak maana yake kwenda msalani. Hayo ndio maneno nimekupa leo ya kusema nataka kwenda msalani ambavyo wenyewe wanazungumza wenye lugha yao. Karibu sana, naitwa Teacher Mengi na kupenda sana sana. Mwah, mwah. See you.